BMP TV Professional Update.
Habari za mida, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Bila Pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online. Na huu ni muktasari wa habari. DRC, Kinshasa. Kinshasa imetikiswa na siku yenye hali ya wasiwasi mkubwa hii Jumanne tarehe 2 Septemba 2025. Huko huko DRC pia. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mjadala mkali umeibuka kufuatia uteuzi wa Jenerali Olivier Gasita kama kamanda wa kanda ya 33 ya kijeshi yenye makao yake makuu Uvira. Kuna hayo na mengineyo, baki nasi ili kupata kinachojiri nchini DRC. Habari kamili. Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umeamka leo katika hali ya taharuki na wasiwasi mkubwa siku hii ya Jumanne tarehe 2 Septemba 2025. Jicho la taifa lote limeelekezwa kwa mahakama ya rufaa ya juu ambapo inatarajiwa kutolewa hukumu inayomhusu Constant Mutamba, mwanasiasa maarufu na kiongozi wa NOGES, shirika la vijana lenye ushawishi mkubwa katika siasa za upinzani. Katika masaa ya asubuhi, vikosi vikubwa vya usalama vilitumwa kulizunguka eneo la makazi ya Mutamba hapa Kinshasa. Mashuhuda wanasema askari walitumia risasi za kutisha pamoja na mabomu ya machozi ili kuwatawanya mamia ya wafuasi waliokusanyika kutoa mshikamano kwa kiongozi wao. Tukio hilo liligeuka vurugu na kusababisha hali ya taharuki kubwa katika mtaa huo. Taarifa zaidi kutoka kwa vyanzo vya eneo hilo zinabainisha kuwa usiku wa kuamkia leo majira ya saa 3:30 alfajiri, makazi ya Mutamba yalidaiwa kushambuliwa na watu wasiojulikana wenye silaha katika purukushani zilizofuata. Wafuasi waliokuwa wakilinda nyumba yake walikabiliana na washambuliaji hao. Matokeo yake ni watu kadhaa kujeruhiwa vibaya pamoja na uharibifu mkubwa wa mali, hali ambayo imeongeza zaidi mshike mshike wa kisiasa na kijamii. Mpaka sasa haijulikani walikuwa nyuma ya shambulio hilo ni akina nani na walikuwa na malengo gani, jambo linalozidisha hali ya mashaka na kupandikiza hofu miongoni mwa raia na wafuasi wa Mutamba. Wakati huo huo, wanachama wa NOGES na wafuasi wa Mutamba wameeleza ghadhabu yao wakilaani kile walichokiita kitendo cha kishujaa cha kigaidi na cha kinyama dhidi ya kiongozi wao. Wamesisitiza kuwa wako macho na wanataka haki ifanyike bila upendeleo. Kwa sasa Kinshasa ipo chini ya ulinzi mkali huku maelfu ya watu wakisubiri kwa hamu hukumu ya mahakama ya rufaa. Wachambuzi wanasema uamuzi wa leo unaweza kuwa na athari kubwa katika mustakabali wa kisiasa nchini Kongo, aidha kwa kuimarisha nafasi ya upinzani au kwa kuzidisha mivutano ya kisiasa na kijamii. Kwa hali ilivyo, Kinshasa leo ni jiji linaloishi kwa mashaka makubwa. Shambulio la usiku dhidi ya makazi ya Constant Mutamba, makabiliano ya asubuhi na vikosi vya usalama, pamoja na matarajio ya hukumu ya mahakama ya rufaa, yote yameiweka nchi katika hali ya kusubiri kwa taharuki. Dunia nzima inasubiri kuona iwapo hukumu hii itakuwa tawi jipya la maridhiano au kioo cha mpasuko mpya wa kisiasa katika taifa la Kongo. Bado tupo hapo hapo DRC. Hali ya kisiasa na kijeshi katika mkoa wa Kivu Kusini, hususan katika mji wa Uvira, Inazidi kuibua mijadala mikubwa kufuatia uteuzi wa Jenerali Olivier Gasita kama kamanda wa kanda ya 33 ya kijeshi. Uteuzi huo umetangazwa rasmi kutoka Kinshasa, ukieleza kuwa majukumu yake ni kusimamia na kuratibu operesheni zote za kijeshi katika eneo hilo lenye changamoto za kiusalama. Hata hivyo, uteuzi huu umekumbwa na upinzani mkali kutoka kwa wananchi na vijana wa kizalendo katika eneo hilo. Wanasema wazi kwamba Kinshasa inaendesha sera yenye lengo la kubalkanisha taifa na wanahusisha uteuzi wa Gasita kama sehemu ya mpango huo. Kumbukumbu za nyuma za Gasita ndio zinazozua hofu kubwa. Wanaharakati na mashujaa wanamkumba kutokana na matukio ya Minova, Kata, Ihusi, Kavumu, Bukavu, Kamanyola na Katogota, ambapo anadaiwa kucheza nafasi yenye mashaka katika kudhoofisha operesheni za kijeshi. Wakati Bukavu ilipoporomoka mikononi mwa waasi, Gasita alidaiwa kukimbia na baadaye kukamatwa na jeshi la Burundi pamoja na vijana wa wazalendo huko Nyamoma. Baadhi ya ripoti zinadai alinusurika kwa msaada wa wanajeshi wa Rwanda walioweza kuvuka mpaka kuelekea Burundi kabla ya kurejeshwa Kinshasa. Kwa hiyo wapinzani wake wanaona ni jambo la ajabu kwamba mtu huyo anayetuhumiwa kuuza zaidi ya antiti 6 ndiye anayeteuliwa kusimamia usalama wa Uvira, mji unaosemekana kuwa katika hatari kubwa kutokana na vitisho vya majeshi ya kigeni hasa Rwanda. Katika siku za karibuni, vijana wa wazalendo walijipanga kuhakikisha kwamba Gasita hakupokelewa Uvira. Badala yake analazimika kubadili safari yake na kuelekea Burundi. Kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, vijana hao walisema wazi kuwa hawatasahau rekodi yake ya nyuma, hususan alipokuwa akihusiana na idara ya upelelezi na operesheni za kijeshi. Katika tamko lao, wazalendo walitoa onyo kali kwa Rais Felix Tshisekedi na serikali yake wakisema, tulimsaidia rais kwa sababu alionekana kuwa upande wa wananchi, lakini iwapo ataendelea na siasa zinazolenga kubomoa taifa letu, basi hatutasita kujitenga naye. Kwa sasa hali ya tahadhari inaendelea Uvira na maeneo jirani, huku vijana wa kizalendo wakiahidi kuendelea kusimama kidete kulinda ardhi ya taifa. Wanasema mpango wa kuvunja Kongo unaendeshwa mchana na usiku, na hivyo raia hawapaswi kulala usingizi wa pono. Kwa ujumla, hali ya Kivu Kusini na hususan Uvira inabaki tete. Uteuzi wa Jenerali Olivier Gasita umeibua maswali mazito kuhusu nia ya Kinshasa katika kushughulikia usalama wa eneo hilo. Wakati vijana wa wazalendo wakiahidi kuendelea na mapambano, ujumbe wao ni mmoja: la patrie ou la mort nous vaincrons, ama taifa letu au kifo tutashinda. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata, na usisahau kufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Olua nikikutakia mchana mwema, wakati mwema popote ulipo.
BMP TV Professional Update.